Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wabado tuko kwa markaz ya Ummul Mu'minin Aisha, markazi ambayo iko katika maeneo ya Gorofani katika barabara Mombasa Malindi. Hii ni markaz ambayo imekusanya takriban marahili matatu, almarhalatu alibtidaiya walmarhalatu almutawasita pamoja na almarhalatu thanawiya. Lakini pia hapa tuko na qismun litahfidh na qismun liljudud. Tukisema qismun liljudud, qismu litahfidh ni qismu ambacho kwamba au ni klasi ambayo kwamba yahifadhishwa wanafunzi wa hapa Alquranul Karim, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukisema qismun liljudud ni qismu cha wale muallafatul qulub, yani wale watu ambao wameweza kusilimu kwa karibu. Sasa hapa iko klasi ambayo kwamba kimehusika na kuwasomesha wanafunzi kama hao ambao wameingia katika Uislamu kwa karibu. Na pia hapa tuko na kitengo ambacho ni cha teknia, kitengo ambacho kimekusanya mambo mbalimbali ambayo yamefungamana na teknia, mfano wa mambo ya kushona, bimaana wanafunzi hapa wanafundishwa kushona, wanafundishwa kompyuta, wanafundishwa uchoraji, wanafundishwa mambo ya saluni na mambo mengineo ambayo yamefungamana na teknia. Na pia bila kusahau ni kuwa insha Allah tarehe 22 insha Allah kutakuwa na hafla ambayo hafla hiyo malengo yake ni kutaka kuwaonesha wanafunzi wa hapa, waoneshe yale masomo wanayosoma katika markaz kama hii. Na markaz kama hii imeanzishwa mwaka wa 2002 na mwanzilishi wa markaz kama hii ni Sheikh Sirajur Rahman An-Nadawi ambaye ametangulia mbele za haki. Kwa hivyo tuweni pamoja, na pia hapo ndani tutaweza kutembezwa katika klasi za wanafunzi na mupate kuona ile juhudi ya walimu wa markazi hii na wasimamizi juu ya wanafunzi wao. Kwa hivyo tuweni pamoja mpaka ndani. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama tulivyotangulia kusema ya kwamba markazi ya Aisha ni markazi ambayo imekusanya mambo mengi. Kwa hivyo tutawapa baadhi ya picha ili mupate kujua kinachoendelea katika markazi kama hii. Na hapa tuko katika maktabul mudira. Hii ni maktab ya mudira, ni ofisi ya mudiri. Na tukisonga mbele hapa tutaona kuna almaktaba. Maktaba ni library. Hapa ndani ukifungua ni vitabu vya kidini na vitabu vya masomo yote yale ambayo kwamba tumeweza kuwagusia na kuelezea. Klasi nyingine hii ni ghurfatu alhasub ya kompyuta. Kama mnavyoona ni klasi ya kompyuta. Watoto ingia ndani basi, nifuate mimi. Kama unavyoona ni maktab ya kompyuta, bimaana watoto wakiwa hapa katika markazi hii huwa wanasomeshwa elimu iliyofungamana na kompyuta. Tukisonga mbele ghurfa iliyo tukabili ni maktabu almudarrisat. Hii ni ofisi ya walimu. Tukija mbele hapa tunaona ni ghurfatul khiyata. Hii ni klasi ya ushonaji, bimaana hapa ndani kuna verehani, na alhamdulillah tunaona pia wako wenye kutumia hivyo verehani. Alhamdulillah. Asalamu alaikum. Hali zenu? Naona hata kanzu zetu pia tutazileta hapa shene. Kuna mmoja aweza kuzungumza kuelezea. Na kama unavyoona hizi ni nguo ambao zimeshonwa na wanafunzi wetu hawa. Kwa hivyo mwanafunzi akitoka hapa baada ya kupata ilmu ya dini na kupata faida mbalimbali na hata pia elimu ya ushonaji atakuwa ako nayo. Tukisonga mbele,
Tuendelee kule.
Hii ni klasi
Alafu tuje hivi tuenda moja kwa moja.
hasa. Na hapa tuko kwa klasi ya tamhidi. Tukisema klasi ya tamhidi ni mustawa wa ibtidai. Nimesema hapo awali ya kwamba hapa tuko na mustawa wa ibtidai, lakini ibtidai inaingia chini ya atamhid Na klasi yenyewe ndio hiyo ambayo kwamba inawaandaa wale wanafunzi ambao kwamba hawajaweza kwenda mutawasit. Sasa huwa wanakuja kwenye klasi kama hii ya tamhid. Wakati anapokuwa tayari anaweza yani kujiunga na mutawasit, ndipo hapo afanyiwe mtihani na aweze kujiunga na mutawasit. Kwa hivyo tukisema tamhid tuamaanisha ni marhala ya ibtidai, tuweze tukasema namna hiyo. Kwa hivyo na kama tunavyosikia hapa baadhi yao wanasoma Qur'ani, na klasi nyingine ndio hii hapa. Na hapa tuko na wanafunzi ambao maskini Mwenyezi Mungu amewapa mtihani mkubwa, mtihani wa kutoona, wana ulemavu wa macho, lakini hilo haikuwa ni sababu ya kuwafanya wao wasikisome na kukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunavyoona hapa wako katika kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu amewapa mtihani kama huo. Kuna mmoja katika nyinyi atatusomea Qur'ani. Yupi?
Haoni. Hii hapa speaker tu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم.
Barakallahu fik. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu na nyote azidi kuwapa himma ya kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, na inshallah Mwenyezi Mungu awafungulie na mupate kuijua ilmu kamili inshallah. Ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni jambo ambalo kubwa zuri hili ambalo kwamba tumelipata katika madrasa kama hii la kuweza kuwapokea wanafunzi ambao kwamba hawaoni na wakaweza kusomeshwa kiasi kwamba kama ulivyosikia, yani maharijul huruf, sauti mzuri, ambao kwamba wako baadhi ya vijana ambao kwamba macho wanaona lakini hawajui kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, na wakikisoma kisoma ndivyo sivyo, lakini alhamdulillah kama ulivyosikia wanakisoma vizuri. Kwa hivyo tutaomba dua zenu ili Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu walimu na wasimamizi wa markazi kama hii ili waendeleze mambo mazuri kama haya. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama tulivyosema hapo awali ya kuwa tulikuwa katika qismu litamhid, ambapo kwamba klasi kama ile inasimamia klasi ya ibtidai, na hivi sasa hapa tuko katika klasi ya ula mutawasit, na kama unavyoona wanafunzi wanaendelea na durusi zao alhamdulillah, kwa utulivu na kwa umakini kabisa, na mwalimu wao yule kule amesimama nyuma yao. Na tukisonga mbele alhamdulillah, kama unavyoona wanafunzi watulivu, wako mbele ya mwalimu wao. Yaonesha hapa si tu wafundishwe elimu, pia adabu, heshima na wanasikiza. Waonesha wanafunzi hapa mashallah. Barakallahu fikum. Endeleeni kuwa watulivu namna hiyo mbele ya walimu zenu, sawa? Moja katika jambo la kumfanya mtoto apate elimu ni kuwa na adabu na elimu, na pia kuwa na adabu na mwalimu mwenye kukusomesha. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama mnavyoona hii ni thani mutawasit, ni klasi ya thani mutawasit, na alhamdulillah kama mnavyoona watoto wako na mwalimu wao watulivu. Na hapa tumefika kwa klasi ya Aljudud. Hawa ni wasichana ambao wamesilimu kwa karibu, na alhamdulillah wametengezewa mazingira mazuri kabisa, kinyume na vile tunavyofanya, hususan ukifika mwezi wa Ramadhani umekuwa karibu, basi utaona wale wenye kusilimu wanakuja kwa wingi, lakini baada ya kuwasilimisha huwa hatuwaulizi. Mara utasikia baada ya mwezi wa Ramadhani washarudi kule kule waliko toka. Lakini alhamdulillah hapa markaz imeweza kuandaa class maalumu ya wasichana wale ambao wanaoingia katika Uislamu. Ni pongezi kwa markaz kama hii.
Na tukisonga mbele hapa tumefika kwa klasi za thanawi. Hizi ni klasi za thanawi, na hapa tuko kwa klasi ya awal thanawi. Kama mnavyoona wanafunzi mashallah, kila klasi tunaoingia wanafunzi wametulia mashallah. Muendelee hivyo hivyo, sawa. Na kariri tena kuambia kama tulivyoambia wanafunzi wa kule ya kwamba moja katika sababu linalofanya mwanafunzi apate elimu ni lazima awe na heshima na nini? Elimu na mwalimu, sawa. Inshallah Mwenyezi Mungu awazidishie. Hawa ni watoto wa awal thanawi na hawa ni watoto wa thani thanawi. Mashallah. Asalamu alaikum. Na sasa hii tunaelekea upande wa nyuma, kuna qismu litahfidh ambayo kwamba tuliitaja hapo awali, na qismu chenyewe au klasi yenyewe ndo hii hapa, na wala hatutoweza kusema ni klasi, manake ni holi. Na alhamdulillah tunaona ni qismu au ni klasi kubwa mashallah, na imejaa ndani yake wanafunzi wa kike, na wanafunzi wote hao lengo na shabaha kuwa katika klasi kama hii ni kutaka tu kukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu ambayo ni Qur'anul Karim. Asalamu alaikum. Alhamdulillah, kama mnavyoona ni qismu litahfidh. Tutapata mwanafunzi mmoja tusome Qur'ani. Bismillah. Nani atatusomea? Bismillah. Hey, cameraman uko sawa kabisa. Inshallah atatusomea ma tayassara inshallah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.
Hasbuk, barakallahu fik. Mwenyezi Mungu awahifadhi watoto wetu wote, wa bila khasi hawa watoto ambao kwamba hivi sasa tuko nao katika kaa kama hii, ambao alhamdulillah twaona wanahifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, na pia katika usomaji wao ni kama mlivyosikia makharijul huruf na sauti, mashallah. Mwenyezi Mungu awazidishie wote inshallah. Barakallahu fikum, na Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu walimu ambao wao ndio sababu ya kuwafanya watoto wetu hao wakisome kitabu cha Mwenyezi Mungu kama mlivyosikia. Na imani wengi wenu wanasikia raha au wamesikia raha walipomsikia mwanafunzi wetu huyu na yule aliyetangulia wakikisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Basi tujueni ya kwamba baada ya kuwa idara yenyewe juhudi yao, lakini pia walimu juhudi yao ndio iliyowafikisha watoto kama hawa kufika hapa palipofikia. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hapa ni saluni kama tulivyosema, ni markazi imekusanya vitengo mbalimbali. Hii ni markazi ambapo kwamba yahusika na mambo ya saluni. Salamu alaikum. Hawa ni watu wa kuzirembesha harusi. Wakati wa harusi ndio watakuwa kazi yao haswa, lakini uzuri wake ni kuwa wao watakuwa ni wapambaji, lakini pia katika upambaji wao watakuwa wameweka mbele nini? Uislamu.
Wanajifunza mambo ya usaluni, lakini pia wako katika kufunzwa elimu mbalimbali ya dini hapa, akhlaki ya Kiislamu, ibadat, au sivyo? Kuna mmoja atazungumza kidogo atupe habari ya hapa vipi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.